Mchezaji mkubwa huyu, inawekwa ndani kule, what a goal! Ubaya Ubwela ni Edwin Balua.
Msaada sio haki yako. Ukinyimwa usinune. Pambana upate vyako ili usiwe mtegemezi. Ndiyo, wakati jezi za namba zilipoanza kutumika kwenye soka mwaka 1939, ilikuwa ni rahisi sana mchezaji kuvaa namba kutokana na nafasi anayochezea uwanjani. Japo kwa sasa namba kwenye jezi za wanasoka hazichapishwi tu bila ya kuwa na sababu nyuma yake, na jambo hilo limefanya kuwepo kwa jezi zenye namba za ajabu ndani ya uwanja ambazo hazizingatii uhalisia wa nafasi ya mchezaji anayocheza uwanjani. Naam, pale Msimbazi kuna mchezaji ambaye huvalia jezi iliyochapishwa namba 37, namba ambayo haiendani na nafasi anayoitumikia ndani ya uwanja. Edwin Charles Balua amezaliwa Agasti 8 mwaka 2001 katika jiji la Dar es Salaam. Balua ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye hucheza katika nafasi ya winga wa kushoto. Hapo awali amewahi kuwatumikia wajelajela Tanzania Prisons ambao walimpatia nafasi kubwa kisha kuonesha kiwango ambacho kimemfanya kuwa mchezaji pendwa ndani ya klabu hiyo inayopatikana mkoani Mbeya. Balua huvalia jezi nambari 37 ambayo imebeba historia kubwa nyuma yake. Katika moja ya mahojiano aliyoyafanya akiwa tayari amejiunga na mnyama Simba, alisema kwamba navalia jezi hii kwa sababu mama yangu anaipenda sana namba hii. Pia imebeba tarehe na mwezi wa kuzaliwa wa mama yangu. Edwin ni miongoni mwa nyota wachache wazawa ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga mabao kupitia mipira iliyokufa. Uwezo wake ndani ya uwanja umemfanya kuwa kipenzi cha mashabiki wengi wa soka hapa Tanzania, pamoja na heko nyingi anazopatiwa na wadau wa soka wenye maslahi mapana kuelekea mafanikio ya soka la nyumbani. Ukianza kuwataja nyota bora wanaocheza katika ligi ya NBC, yaani NBC Premier League, basi bila shaka huwezi acha kulitaja jina la mwamba huyo Balua. Wakati anasajiliwa ndani ya Simba kulikuwa na nyota wengi ambao hawakuwa katika ubora wao, kitu kilichomsukuma mwalimu Juma Mgunda kumwanzisha Balua katika kikosi cha kwanza, na matokeo yake aliweza kubaki ndani ya kikosi hiko cha mnyama. Mchezo wake wa kwanza wenye hadhi ya kimataifa dhidi ya APR ya Rwanda alifanikiwa kuziteka hisia za mashabiki wa Simba baada ya kufunga bao la thamani lenye hadhi ya fukwe za Ibiza kisha kushindilia juhudi za kuisaka nafasi katika kikosi cha kwanza ndani ya Simba Sports Club. Pia alianza katika mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans na kuonesha tena kiwango tashtiti kilichozidi kupalilia hatima yake katika fikra za kocha wake Fadlu. Amepata nafasi katika michezo miwili ya kwanza ya ligi kuu akianza vizuri dhidi ya Tabora United pamoja na Fountain Gate ambao alipata nafasi ya kuweka mpira nyavuni. Nyota kama Balua ni tegemeo kubwa hapo baadaye, haswa katika timu yetu ya taifa ya Tanzania, kuja kuchukua nafasi ya kina Samatta, Msuva na wengine wengi ambao jua linaelekea kuzama. Na uzuri ni kwamba hata kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeitwa hivi karibuni, jina la Balua lipo ndani. Kwa hakika vijana ni mali kama wakitunzwa. Makala haya yameandaliwa na Wahabi Limei na Mshindo Mbwana kufanya yake, nami kiungo mchezeshaji Tun Hassan Shenkome kukusimulia.